Waizi wako hivyo sasa bro.
Mpaka wanaiba shida za watu.
Wewe ushauri plan na mawazo ndugu yangu. Kesho asubuhi mwenzie naomba tu Mwenyezi Mungu anijalie nipate pesa hizi.
Kwanza hizi siku tatu zilizopita hizi nilikuwa nalala nikiwa na mawazo vizuri sana, nasema kesho nikiamka tu pap, Facebook inanihusu, nabandika. Asubuhi najiuliza nilikuwa nimefanya neno gani lile nimelibuni na limetoka.
Ulipita wapi?
Hii njia hii kawaida mimi
Umerambwa, ni hapa kona hapa. Ni hapa kona umerambwa. Kuna watu saizi hawalali tena Jeevanjee. Hawalali Jeevanjee. Hawaendi Uhuru Park. Ukilala Jeevanjee ukiamka shida zote zimeibwa.
Zimeibwa.
Ushapata. Mimi nilikuwa na warranty, mbona sioni tena iko wapi? Watafuta hiyo wapi? Ibwa. Kwa sababu watu wamekuwa na shida.
Mpaka wanaiba shida za watu.
Wanaiba shida zingine. Unaona? Na kuna mtu hii dunia ameumbwa tu, yani yeye kazi yake ni kudeal na problem kama watho.
Kenya.
Unapata?
Wewe acha tu bwana. Haya. Sasa daktari, nyingine. Wakenya wengi sana, idadi kubwa ya Wakenya hupata dhuluma ama hudhulumiwa kisheria kwa sababu ya kutokujua zile sheria zao. Wakenya wanadhulumika sana. Unashikwa, unapelekwa kituoni, unalazimishwa kusign karatasi ambazo hujui imeandikwa makosa gani pale. So Wakenya wengi sana, ripoti inasema wanadhulumika kwa sababu ya kutoelewa zile haki zao. Na ndio nikasema hapa moja kubwa kati ya masaibu haya ni ile wapi kitambulisho, wapi kitambulisho, wakati hakuna sheria ya Kenya inasema Mkenya atembee na kitambulisho, hakuna.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nimekuja gundua katika nchi ya Kenya watu wanajua sheria zao lakini hawapendi dhiki. Ndio ukiambiwa wewe waenda mbio pale.
Ndio.
Unatoka wapi? Unatoka huku. Unaenda wapi? Huku. Wapi kitambulisho? Huna. Maana yake hukubeba. Unaona? Waanza kucheka. Kofi la kwanza la pili kwenye Land Rover. Husemi kitu mpaka kituoni. Wewe unaingia mfukoni watoa pesa ujitetee. Lakini kama mtu angejifanya bubu, ushikwe na polisi, kuja hapa kimya. Unatoka wapi? Kimya. Akupige kofi moja mbili tatu kituoni, tiwa seli. Pale pale seli kuna kitabu cha ubii. Unaambiwa andika jina lako hapa, unaitwa nani? Kimya. Unaitwa nani? Kimya. Unaelewa? Polisi wanaanza kuulizana, oh, na mtu tangu tumshike amenyamaza kimya. Tumemla makofi amenyamaza kimya. Mpaka tumkuja hapa bado amenyamaza kimya. Polisi wanakuwa kwa wasiwasi. Ushaelewa? Kwenye ubii ataandika pale, akusukume seli. Asubuhi Land Rover inakuja, wapelekwa wapi? Kotini. Ukisikia jina lako latajwa mtu fulani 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 fulani, waacha watu wataje jina lako, nyamaza. Wakifika wale wote walitajwa wameinuka, lako kitwa Abudi Omar, Abudi Omar, kimya. Wewe unaitwa nani wewe? Bado kimya. Wataambiana, nani? Hii mtu mmetoa huko sasa nyinyi kuanzia jana hajaongea, acha aende. Bro, achiliwa. Yaani wewe kuwa mkimya.
Sasa mimi nataka kuuliza swali daktari. Ushawahi kusikia mtu amepelekwa mahakamani akashtakiwa kwa kosa la kutobeba kitambulisho?
Kesi iko ni kwamba alikuwa ametembea hakuwa na uraia kamili. Hiyo kesi inabadilika. Hukuwa na uraia.
Hakuna mtu ambaye anashtakiwa kwa kosa la kutobeba. Unaona huku ukishikwa watakushika wakwambie wewe huna wapi kitambulisho?
Hiyo hakuna. Ati kwamba umeshtakiwa
Huna. Weke ndani, utawekwa ndani. Kwenye OB itaandikwa tumemshika, kosa la kwanza anazurura hovyo hovyo. Kwanza.
Na kukojoa parawinji.
Kosa la pili tumemshika maeneo. Hayo ndio makosa atakayokubandikana nayo. Ndio hapa wanasema hata unasainishwa makaratasi hujui makosa yameandikwa ni gani. Sasa wao hiyo ndio mashtaka.
Sasa maeneo yapi?
Kwa sababu hakuna mashtaka ya kutobeba kitambulisho, hakuna Kenya hii. Lakini wao wakikushika watakushika na nini? Wapi kitambulisho?
Mimi nilishikwa, nakumbuka vizuri sana Makupa police station.
Ndio.
Nilikuja shikwa saa 12 jioni. Siku kuna msako. Nilishikwa nikapelekwa kotini. Na hapo ndo nikajua kumbe mimi pia ni mjinga kivyangu. Wallahi sikudanganyi bro. Iliandikwa kwamba nimekojoa, kukojoa ovyo ovyo.
Hilo ovyo.
Kukojoa ovyo ovyo. Sasa unajua hiyo ni makosa dogo, unapelekwa jela baridi. Jela ndogo ile. Utasafisha pale jioni uenda zako. Ama siku tatu siku nne kuachilia.
Enda zako.
Mimi nikauliza nikaambiwa bwana, wewe bwana fahamu Kazungu. Unakubali kwamba tarehe 12 umeshtakiwa kwa kuweza kukojoa hovyo hovyo.
Hovyo.
Nikasema wapi? Jaji akauliza unakubali ama unakataa? Nikauliza tu sijakataa wala sijakubali. Jua ni bora kuambiwa nimekojoa wapi.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu hii ni mpya mniambia. Akasema nakuuliza tena, unakubali ama unakataa? Nikasema nimekataa. Wa, kumbe ukataa bro. Ndio umeumia. Hairegelewi tena hiyo. Nikapelekwa rumande. Ndio siku ya pili sasa nikaja nikafahamu kama ukubali bro, shilingi 200 tu. Faini 200. Nikasema ah, lakini sijakojoa mimi. Na ndio nishapangiwa kwa kesi yangu siku ya pili yake. Nikaja nikaulizwa, bro, sasa wewe umefanya blunder. Mwambie jaji hukuelewa. Kwa hivyo mwambie ndio ulikojoa akuachilie. Unaona? Nikasema siwezi kubali. Siwezi kubali bro.
Kabisa.
Maana yake nitakuwa nasema uongo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ninakojoa wapi mimi? Ndio sasa kwa kesi yangu sikizwa nikasema judge, kama nilikojoa ushahidi uko wapi? Na unajua ushahidi mpaka aje na ile iende ipimwe, nipimwe ionekane kweli nimekojoa wangu. Hana polisi. Hapo ndo nimeshikilia. Kama kweli nimekojoa nataka aje na sample nijue hii ni yangu nilikojoa mapla ama achukue ile mchanga nilipokojolea. Hana.
Hana.
Bro, niliachiliwa free.
Umeona sasa?
Lakini baada ya kung'ang'ana.
Siku moja nilishikwa kwenye matatu hatujafunga ukanda.
So kwa hivyo kujua haki ya
Tukashikwa, tukatolewa kwenye matatu, tukawekwa kwenye Fatuma. Sasa direct ilikuwa ni kotini na ilikuwa ni saa za asubuhi. Nilipambana na jaji, alikuwa ni mwanamama, ni mwanamke. Aliposoma jina langu likaitwa pale, nikamwambia ndiye mimi. Akasema haya, umeshikwa kwa hatia ya kutofunga mkanda. Nikamuuliza gari ipi, ya kwanza au ya pili? Akanambia kwa nini unauliza hivyo? Nikamwambia kwa sababu nimepanda gari mbili kuja hapa. Gari ya kwanza haina gari ya kwanza ina mikanda sikufunga, inaitwa matatu Nissan. Nikapanda gari ya pili ambayo nilipandishwa, sikupanda mwenyewe, haina kabisa ukanda kwenye kiti, haina kabisa, ndio imenileta hapa. Sasa wewe jaji, mama jaji, unaniuliza gari ipi, ya kwanza au ya pili? Yule mama akasema angalieni bana, hii makosa lazima irekebishwe kwa ujumla na serikali. Hapa hakuna makosa. Wao huyu na wenzake wote walioletwa sasa hivi wameachiwa. Kwa sababu hata hilo lori lilotupeleka, maanake nilimwambia umenishtaki na shtaka, hilo shtaka ni kwa gari ipi? Gari la kwanza nimepanda linaitwa Nissan Matatu. Ina ukanda lakini sikufunga. Gari ya pili nimepandishwa, haina ukanda kabisa na imenileta mpaka hapa. Sasa je, tungepata ajali kwa gari ya pili sisi?
Ndio mngeshtaki kosa lipi?
Sasa kosa ni gari ipi? Gari la kwanza au la pili la serikali? Mama jaji akasema haya makosa lazima serikali irekebishe kwa ujumla.
Kwa ujumla. Haya.
Sio mtu anatolewa kwenye matatu hakufunga ukanda, anawekwa kwenye gari ambalo hata ukanda halina.
Kwa hivyo ni sheria ndio tunakosa kujua tu sisi na ukaidi mwingi.
Ni sheria tu. Na unajua kama ulivyosema watu wa Kenya huwa hawataki matatizo ya problem. Wenyewe wanamsema, wanasema usishindane na Osana hawa, ukishindana na Osana utajipata mashakani. Lakini ukijulia haki zako vizuri hakuna mashaka yote. Kwanza utawatia wao mashakani. Let me make it clear. Maafisa wengi wa serikali sheria hawazijui. Wengi sana wa serikali hawazijui sheria. Ndio maana ukimtajia sheria tu ataanza kuanza kukuangalia na jicho la tatu pale. Anaanza kuangalia na hii pembe ya jicho huko. Kuangalia hivi akusome.
Pia kizungu ukianza I know my rights because no, wewe kwenda zako bana, wewe rais wapi wewe, hawapendi. Tunaona wakati wa majenzi ilikuwaje?
Ilikuwa balaa.
Walikuwa wanapiga maarifa school sana. Unaona?
Tutakaporejea katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho, daktari, Rais William Ruto ameamua kuenda bila mlima.
Yes.
Rais William Ruto ameamua kuenda bila mlima.
Ataweza kweli?
Na kule mlima pia kuna mambo kule. Gachagua anasema anapanga, kuna wako jikoni hivi sasa wanapika. Na anasema wanahakika chakula kitakachopakuliwa ndicho kitakacholiwa ikulu ya Nairobi ya Rais 2027.
Yeah. Okay. Haya, kwanza kabla tuzame katika habari, pokea salamu za SB Basale.
Ndio. Aha, Swale Basadik huyo.
Anakuambia useme sema namba polepole.
Aha.
Anaomba useme namba polepole tafadhali.
Aha.
Ili wapate kupiga na kuchangia mada.
Bas, Swale Basadik tulia hapo hapo, namba utazipata, tutazirejea taratibu.
Usicheze mbali. Alafu pia usisahau kuna Maureen anakuambia kama unaweza fanya kazi. Huyu naye ni chapati na maharagwe. Ni wale wale wakina Tap tap. Tukirudi bro.
Tutakaporejea msikilizaji, tuama papo hapo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Aisha Prime and you're listening to 95.0 Iqra.